Ajali za barabarani zimekuwa zikipoteza nguvu kazi katika taifa, na hii ni kutokea kwa vifo vingi vitokanavyo na ajali ambazo zinasababishwa na madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani katika maeneo tofauti. Mlimani TV imezungumza na abiria pamoja na madereva katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani Ubungo jijini Dar es Salaam na kueleza namna wajibu wao katika kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili kuzuia ajali za barabarani na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika.
Elekea ni ufahamu mdogo wa madereva na haraka. Unajua madereva sisi kuna wakati inafika anakuwa kama amepigwa pampu fulani hivi, basi anasahau sheria. Unakuta sheria anaijua, michoro inaonekana, lakini kwa ajili ya haraka zake na utashi wake anaamua kuovertake kwenye kona, kwenye 50, kwenye bumps anapita wakati alama na vibao vipo. Sasa hilo ni swala la mtu binafsi anavyojisikia yeye, lakini nashukuru kwa mkoa wa Pwani na Morogoro kidogo maaskari wamekuwa ni wakali barabarani.
Na mimi ni msafiri hapa nasafiri, lakini kwenye mabasi kuna changamoto nyingi, haswa unapoona dereva anaweza kuovertake sehemu ambayo sio ya kuovertake. Huwa kwenye mabasi kuna namba ambazo unaweza kupiga za emergency kuwapigia askari ambao wako barabarani. Basi nadhani hao taratibu zao zitafuata, kwa sababu nao wanajua wajibu wao unapowapigia simu.
Hatua ya mwanzo ni kumwelewesha tu dereva kwamba dereva, jitahidi kuwa makini, kwa sababu kwa kusema kwamba kiufupi, yani mimi ni kumnasihi tu kwa wakati ule ambapo amefanya lile tokeo. Kwa mfano, bahati mbaya ameovertake bila kuangalia, mimi ni kumfahamisha kwa hatua ya mwanzo tu kwa mdomo, dereva jitahidi kuwa makini, basi hiyo ni hatua ya kwanza, ninaweza kumfahamisha kwa hivyo.
Sheria za usalama barabarani zimewekwa na kuzingatiwa ili kuzuia ajali. Ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha anazingatia sheria hizo na kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika endapo sheria hizo zinakiukwa ili kuzuia ajali na kujali usalama wa raia. Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.